Mawili ni wewe mmoja, SADC au
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuwasilisha azimio la Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania la kuridhia itifaki ya mwaka 2014 ya marekebisho ya mkataba wa Marrakesh ulioanzisha Shirika la Biashara la Dunia, yani Protocol Amending the Marrakesh Agreement Establishing the World Trade Organization. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza ninaomba kwa nafasi ya kipekee kabisa kumpongeza na kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa kutoa msukumo wa kipekee katika kuboresha na kuimarisha mazingira bora na wezeshi ya ufanyaji biashara na uwekezaji nchini. Msukumo huo ni chachu muhimu katika kuchochea ujenzi wa uchumi wa viwanda ambayo ni ajenda kuu ya serikali ya awamu ya tano. Mheshimiwa Mwenyekiti, Shirika la Biashara Duniani yani WTO ni shirika la kimataifa lililoanzishwa tarehe 1 Januari mwaka 1995 ili kusimamia taratibu za kibiashara duniani. Shirika hilo kwa sasa lina jumla ya nchi wanachama 164 na Tanzania ni moja ya nchi wanachama waanzilishi. Lengo kuu la shirika hilo ni kuhakikisha kuwa biashara ya kimataifa inafanyika kwa uhuru kwa kufuata sheria, mikataba na kanuni zinazojadiliwa na kukubalika na nchi wanachama. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na jitihada zilizofanywa na WTO kuhakikisha biashara inafanyika kwa wepesi, bado kuna changamoto za wingi wa ada na tozo, yani multiple fees and charges. Kanuni nyingi za biashara ambazo zinasimamiwa na mamlaka tofauti na vikwazo visivyo vya lazima vya kiushuru na visivyo vya kiushuru ambavyo huongeza gharama za kufanya biashara duniani. Hivyo, ili kushughulikia changamoto hizo na kupunguza gharama za kufanya biashara duniani, nchi wanachama wa WTO zilikubaliana kuwa na utaratibu wa kisheria wa kimataifa unaojitegemea, ulio wazi na mwepesi utakaotumika kama mwongozo. Hili ililazimu nchi hizo kuanza majadiliano ya kuanzishwa kwa mkataba wa uwezeshaji biashara, yani Trade Facilitation Agreement mwaka 2004 na kukamilika mwaka 2013. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya mkataba huo kukamilika, nchi wanachama wa WTO zilianza maandalizi ya itifaki ya marekebisho ya mkataba wa Marrakesh ulioanzisha Shirika la Biashara la Dunia la WTO ambayo ilikamilika mwaka 2014. Kulingana na kifungu cha 3 cha ibara ya 10 ya mkataba wa WTO, itifaki hiyo ya marekebisho ya mkataba wa WTO ilipaswa kuridhiwa na theluthi mbili ya nchi wanachama ili mkataba wa uwezeshaji biashara uweze kuwa sehemu rasmi ya mkataba wa WTO. Mkataba huo wa uwezeshaji biashara ulianza kutumika rasmi tarehe 22 Februari mwaka 2017. Baada ya itifaki ya marekebisho ya mkataba wa WTO kuridhiwa na nchi wanachama 112 kati ya wanachama 164 wa WTO. Hadi kufikia tarehe 1 Oktoba mwaka 2019, nchi wanachama 146 zilikuwa tayari zimekwisha ridhia itifaki ya marekebisho ya mkataba wa WTO. Hii inamaanisha ni nchi wanachama 18 pekee ikiwemo Tanzania ndio hazijaridhia mkataba huo hadi sasa. Mheshimiwa Mwenyekiti, itifaki hiyo ina vipengele muhimu vifuatavyo ambavyo nchi yetu imevizingatia. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna ibara namba 1 inayohusu uchapishaji na upatikanaji wa taarifa, yani publication and availability of information. Kuna ibara namba 10 4 dirisha la pamoja la forodha la huduma, yani electronic single window system. Kuna ibara namba 11 inayohusu uhuru wa upitishaji mizigo, yani freedom of transit. Kuna ibara namba 13, 14 na 19 inayohusu maeneo ya upendeleo kwa nchi changa na zinazoendelea, yani special and differential treatment. Kuna ibara namba 23 inayohusu muundo wa kitaasisi, yani institutional arrangements. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sababu ya muda, naomba maelezo ambayo yako katika hizi ibara yaingizwe kwenye Hansard. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mkataba wa WTO wa uwezeshaji biashara unashabiana kwa kiasi kikubwa na masuala ya uwekezaji wa mazingira wezeshi na endelevu ya ufanyaji biashara na uwekezaji nchini, ikiwa ni pamoja na mpango wa Blueprint ambao serikali inaendelea na utekelezaji wake. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya maelezo haya ya utangulizi, naomba sasa niwasilishe azimio husika. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni mwanachama wa Shirika la Biashara la Dunia, yani WTO, kupitia hati iliyosainiwa na serikali mnamo tarehe 22 Julai mwaka 1994 na kuwasilishwa sekretarieti ya shirika hilo tarehe 6 Septemba mwaka 1994, na kwa kuwa mawaziri wa biashara wa nchi wanachama kupitia kikao chao kilichofanyika mjini Bali, Indonesia, walikamilisha na kupitisha mkataba wa uwezeshaji biashara, yani Trade Facilitation Agreement, mwaka 2013, na kwa kuwa nchi wanachama wa WTO waliandaa itifaki ya marekebisho ya mkataba wa Marrakesh ulioanzisha Shirika la Biashara la Dunia, yani Protocol Amending the Marrakesh Agreement Establishing the WTO World Trade Organization, na kwa kuwa itifaki hiyo ililenga kuufanya mkataba wa uwezeshaji biashara kuwa sehemu rasmi, yani integral part, ya mkataba wa uanzishwaji wa Shirika la Biashara Duniani, na kwa kuwa mkataba huo wa uwezeshaji biashara umekwisha kuwa sehemu ya mkataba ya uanzishaji wa WTO toka tarehe 22 Februari mwaka 2017 baada ya itifaki hiyo kuridhiwa na idadi ya theluthi mbili ya nchi wanachama, na kwa kuwa hadi tarehe 1 Oktoba mwaka 2019 nchi wanachama 146 kati ya wanachama 164 wa WTO zilikuwa zimeridhia itifaki hiyo, ambapo nchi wanachama 18 pekee bado hazijaridhia itifaki hiyo, ikiwemo Tanzania na Burundi kwa upande wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Na kwa kuwa Tanzania kama mwanachama wa WTO inapaswa kuridhia itifaki hiyo ili kukidhi matakwa ya itifaki husika na pia kuwezesha utekelezaji wa mkataba wa uwezeshaji biashara nchini, na kwa kuwa nchi wanachama wa WTO zinatambua kuwa kuridhiwa kwa itifaki hiyo ni moja ya nyenzo muhimu katika kujenga mazingira wezeshi na rafiki ya kurahisisha ufanyaji biashara, na kwa kuwa marekebisho ya mkataba wa Marrakesh ulioanzisha shirika la WTO pamoja na mambo mengine unalenga a) kuweka mfumo wa kisheria wa kimataifa ulio wazi na mwepesi utakaotumika kama mwongozo kwa nchi wanachama kwenye kutatua changamoto za ufanyaji biashara, kuweka utaratibu wa pamoja katika kushughulikia masuala ya uwezeshaji biashara, kushughulikia masuala na changamoto zinazohusiana na biashara ili kupunguza gharama na ugumu wa ufanyaji biashara duniani, kuwa na mfumo na utaratibu wa pamoja wa masuala hayo utakaowezesha kuweka taratibu za ufanyaji biashara kuwa rahisi kwa kuondoa mwingiliano na hatimaye kuongezeka kwa biashara na ufanisi katika utendaji, na kuhakikisha biashara ya kimataifa inafanyika kwa kufuata sheria, mikataba na kanuni zinazojadiliwa na kukubalika na nchi wanachama. Na kwa kuwa kuridhiwa kwa marekebisho ya mkataba huu utatoa fursa kwa Tanzania kunufaika na mkataba wa uwezeshaji biashara ambao utasaidia kupunguza gharama za ufanyaji biashara duniani na kuongeza biashara ya kimataifa, kuleta manufaa zaidi nchini ikilinganishwa na gharama za utekelezaji wake, kuongeza biashara na mapato kwa nchi kutokana na wepesi wa mazingira ya kufanya biashara, kuongeza uzalishaji na ajira, kupata misaada mbalimbali ya kifedha na kiutaalamu, kupata mafunzo mbalimbali ambayo yatasaidia kwa kiasi kikubwa katika kuwajengea uwezo watumishi kwenye ngazi zao, kwa mfano bila ushuru, bila ukomo, duty free, quota free, au tozo ndogo za ushuru zinapofanya biashara na mataifa yenye uchumi mkubwa, kupunguza gharama za ufanyaji na kupelekea biashara, uzalishaji na ajira kuongezeka, kuongeza wigo na upatikanaji wa rasilimali fedha na huduma za kiufundi, kuongezeka kwa uwazi na uwajibikaji, kupanua wigo wa fursa ya ushiriki katika kufanya biashara na uongezaji thamani, kupunguza mianya ya rushwa, kuchochea utekelezaji wa mpango wa kuboresha mfumo wa udhibiti wa biashara nchini, yani Blueprint for Regulatory Reform to Improve Business Environment, na kuimarisha nafasi ya Tanzania katika viwango vya kimataifa vya kufanya ufanyaji biashara, yani ease of doing business, na hivyo kuifanya Tanzania kuvutia zaidi uwekezaji katika ujenzi wa uchumi wa viwanda. Na kwa kuwa uchambuzi wa kina ulifanywa umebaini marekebisho ya mkataba wa Marrakesh ulioanzishwa Shirika la Biashara la Dunia.
Haukinzani na sheria, kanuni na taratibu zinazotawala masuala ya biashara ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hivyo basi, kwa kuzingatia umuhimu wa faida ya marekebisho ya mkataba wa Marrakesh ulioanzisha Shirika la Biashara Duniani na manufaa ambayo Jamhuri ya Muungano wa Tanzania itapata, Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika mkutano wake wa 17 na kwa mujibu wa masharti ya ibara ya 63(3)(a) ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 sasa linaazimia kuridhia marekebisho ya mkataba wa Marrakesh ulioanzisha Shirika la Biashara la Dunia, yani the Protocol Amending the Marrakesh Agreement Establishing the World Trade Organization, ili kufanya mkataba wa uwezeshaji biashara kuwa sehemu rasmi ya mkataba wa WTO. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kutoa hoja.
Asante, hoja imetolewa ni imeungwa mkono. Asante, namwita mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge.